TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Mwaka 2019, okay, waziri baada ya tamko la waziri mkuu, aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais aliunda kikosi kazi, okay, ambacho kilijumuisha wajumbe kutoka ofisi ya makamu wa rais, TAMISEMI, sisi hapa NEMC, TBS, Wizara ya Viwanda, Polisi, Uhamiaji, TRA na mamlaka zingine ambao na pamoja na GCLA, mkemia mkuu wa serikali. Wote hao walikuwa ni wajumbe wa kikosi kazi ambao tulishirikiana kuunda mkakati ambao ulielimisha jamii kwa nchi nzima, na hatimaye ilipofika tarehe 1 mwezi wa Juni mwaka 2019, tuliweza kufanikiwa vizuri kusimamisha matumizi ya mifuko ya plastiki, lakini vile vile kuelimisha jamii kuhusiana na vifungashio vinavyoruhusiwa ambavyo TBS baadaye walikuja kuviundia tunaita standards au kiwango chake. Na toka kipindi hicho tumeendelea kutoa elimu. Elimu tumeitoa kupitia redio, tumeitoa kupitia televisheni kwamba kifungashio ni nini, okay, na kinapaswa kiwe na alama zipi na unene wake ukoje. Hili tumelifanya mara kadhaa ikiwa ni pamoja na kwenye televisheni, lakini tulikwenda vile vile physically kwenye masoko. Soko kama mfano kama la Kariakoo. Okay, tumekwenda mara nyingi sana kujaribu kuelimisha wafanyabiashara, lakini vile vile kujaribu kuelimisha wale ambao wanatumia vifungashio kwamba wanapaswa kwanza kwenda kusajili TBS ili waweze kupata viwango vile vinavyokubalika kisheria. Tumelifanya kwa mafanikio kwa mwaka 2019 mpaka mwaka 2020, lakini ilipoanza 2021 tulianza kupata changamoto. Changamoto kubwa tuliyokuwa tunaipata, kwanza kulikuwa na vifungashio bubu, au niseme kwamba mizigo bubu ambayo inatokea hasa kutoka mipaka jirani. Tulipata changamoto hiyo kutoka Bukoba, tulipata changamoto kutoka Mwanza ambako vilikuwa vinaingia kutoka nchi za jirani. Tulipata tatizo hilo Mbeya ambako vilikuwa vinaingilia vile vile kutoka kusini. Tulipata tatizo hilo Kigoma, na ni maeneo ambayo kwa kweli yalikuwa ni sugu, lakini tuliweza kushirikiana vizuri na TBS, tulishirikiana vizuri vile vile na TRA ambao walikuwa wakitupa taarifa, na wengi tuliwakamata, tulitaifisha ile mifuko na wengine tuliwapa adhabu hata ya kuwafungulia mashtaka. Sehemu kama Arusha kuna kesi ambayo iliendelea na hatimaye yule mtu alichukuliwa hatua na mahakama. Changamoto kubwa ambayo tunaipata ni kwamba ziko mbili. Kwanza, bado hizi bidhaa zinaingia kutoka kwa njia za panya kutoka nchi jirani. Na mwanzoni tulikuwa tukipata sisi tip, yani tukipewa taarifa na watu wa TRA na TBS ambao wao wako kwenye maeneo ya mipaka, pale wanapobaini hiyo mizigo sisi tulikuwa tukichukua hatua haraka. Lakini hapa katikati kidogo taarifa zimekuwa haziji. Hilo la kwanza. Kwa hiyo tunakuwa na sisi tunashtukia iko kwenye masoko. Na tatizo jingine ni kwamba katika hii kikosi kazi, okay, ambacho kilijumuisha wizara na taasisi mbalimbali, tulipeana majukumu. Kati ya jukumu ambalo ni kubwa walipewa watu wa TAMISEMI ni kujaribu na wao kutusaidia kwenye ngazi za halmashauri, kwenye ngazi za kata na hatimaye kwenye mitaa, kuwawajibisha wale watendaji wa kata na mitaa ili na wao wawe ni sehemu ya watu wanaochukua hatua kwa wale ambao wanakuta wanatumia vifungashio kama mifuko ya kubebea bidhaa. Sasa hilo na lenyewe limekuwa ni changamoto kwa sababu kwa upande wa TAMISEMI ile nguvu tuliyokuwa tukitegemea sisi kama NEMC, okay, kule chini kwamba watatusaidia imekuwa ni ndogo. Matokeo yake ni kwamba sehemu nyingi sasa tumefika mahali ambapo NEMC tumejitawanya na nguvu yetu ni ndogo, kusema tutaweza kufika kila mahali tukakamate watu, tupate taarifa, tuwachukulie hatua, hiyo nguvu kwetu inakuwa ni ndogo kwa sababu nchi ni kubwa, maeneo ambayo yanatumika vifungashio ni makubwa. Lakini kwa hii hatua ambayo imeifanya mkuu wa mkoa, tunatiwa moyo sana kwamba naamini kabisa kwamba kama utaweza kutusemea kwa wakuu wa mikoa wengine na wao wakafanya kitu kama hiki, hili tatizo litakwisha kabisa moja kwa moja.
TV, mazingira yetu, uhai wetu.